Karim, karibu sana. Kwanza nianze, Wakenya wanakupenda sana, kwa nini?
Ya bwana, na mimi nasikia raha sana kwa sababu pia kupendwa Kenya peke yake najua ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo na mimi nimejisikia raha kiasi kubwa kama vile ni mzaliwa hapa Kenya.
Kila mara Wakenya wanaulizia Mandonga atarudi lini, Mandonga atarudi lini?
Ya, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kuchocha. Kwa hiyo Wakenya nao wanapenda sana mtu anaochocha. Ya.
Mara ya mwisho ulikuwa hapa ilikuwa miaka 2 iliyopita, mwaka moja unusu uliopita.
Ya, si miaka miwili, mwaka moja na nusu hajafika. Hata mwaka hajafika bado. Mara
Kwa mwaka jana.
mwisho nimpigana fight ya mwisho hapa Kasarani. Ya, ndio fight ya mwisho nicheza na ubingwa wa PST.
Aha. Na unajua wakati ulikuja Kenya kuna wakati fulani uliwaambia Wakenya unakuja na ngumi ambayo inaitwa Sugunyo kutoka Ukraine.
Ya.
Aha, sasa wakati huu unakuja na ngumi gani?
Yaani hiyo awamu ya kwanza nilikuja Kenya, niliwaambia nakuja na ngumi inaitwa Sugunyo, ambayo ngumi hiyo imezaliwa Ukraine katika mlipuko wa mabomu. Baada ya mabomu kusuguana ndio ikapatikana ile kitu inaitwa Sugunyo. Sasa hivi tumekuja na ngumi inatoka Pakistan. Hiyo ngumi inaitwa Sugunya.
Sugunya.
Yaani ina madhara makubwa sana kuliko Sugunyo. Yaani hiyo ngumi ukipigwa tu, yaani usipolala chini ujue utakuwa umeathirika kisaikolojia. Unaweza kukuta kichwa na mwili mawasiliano yakawa mafupi. Yeah.
Mike, I see you laughing. I mean, what's Rhumba and boxing?
Rhumba and boxing basically is we're trying to break away from the norm that Rhumba is only for old guys, old folks. You cannot associate Rhumba with any sport. So this actually is the second edition of Rhumba and boxing. So we are trying to bring in the Rhumba element and pulling the crowds, young guys, to also appreciate the Rhumba music and also pull the crowds to the boxing matches that we have. Yeah.
Mandonga, acha nikuulize, unapigana kwenye co-fight.
Yeah.
Manake ile co-fight ingine itakuwa kati ya Feriche Mwanashauri na Sarah Cheng, na itakuwa ni Sarah Cheng anatetea WBF World Title. Na Collins Nyakwaka unamjua, ni jamaa ambaye umemsikia?
Collins Nyakwaka ni mtu ambaye nimekutana naye kwa sababu in the fight ya kwanza nilikuwa na bondia moja alikuwa Ganzeli, wanamuita Ganzeli Onyango. Sasa Ganzeli Onyango baada ya kusikia hiyo salamu hiyo ngumi ikabidi ilale mitini. Kwa hiyo amekimbia.
Amepotea potea.
Sasa ndo nikaja nikaletewa bondia mwingine. Ndio huyu sasa bondia niloletewa. Kwa hiyo huyu bondia niloletewa si bwana Collins sijui.
Collins Nyakwaka.
Yaani Collins Nyakwaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimempokea vizuri na mimi Mandonga mtu kazi kawaida nikienda kazini napiga kazi. Wanasema Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga. Kwa hiyo Collins Nyakwaka mimi nimempokea na nimempa salamu yake. Hii ngumi iliyokuja inaitwa Sugunya. Ataijua madhara yake ni nini. Hataki tutampiga, anataka tutampiga siku ya kesho. Yeah.
Na hivi ina maana kwamba Wakenya wanakuogopa ikiwa kama ule wa kwanza aliingia mitini?
Sasa hawaniogopi na siwezi kusema wananiogopa kwa sababu inawezekana mtu anajua pilika pilika na mishindo mishindo ya Mandonga mtu kazi ni shida. Kwa sababu Mandonga ana maneno mengi, anachocha sana, lakini akifika katika kupigana anafunga track nyingine, ni mishindo tu, ni kupigana kwenda mbele, hamna maelekezo mapya.
Na kuna wale wenye wanasema maneno mengi hawapendelei.
Ya. Wao wanasemaga hawana maneno, mkono yao itaongea. Lakini Mandonga mdomo inaongea na mkono itafanya kazi yake. Kwa sababu kila sehemu ina majukumu ya kazi yake. Mkono kazi yake ni kupiga tu, mdomo kazi yake kuongea. Kwa hiyo utaanza kazi ya kuongea, kimaliza tunaingia pale katikati, tunaangalia pale nani jeuri na nani anaweza. Ya, Mandonga mtu kazi ndio kazi yake. Kwa hiyo huyu bwana Nyakwaka mimi naamini kabisa kazi yake ataipata. Yeah.
Mike.
Yes.
I mean, when you talk, I know Mandonga is your friend and you are taking him around town before tomorrow's bout that we have here in Nairobi, that is the Rhumba na boxing. But there's that oh, I can see he's ready for Nyakwaka.
Nyakwaka.
Yes. I mean, when you take a look at boxing in the country and the way people love and go out to see what Mandonga does, do you feel that we should have people that can emulate Mandonga?
Yes, I would really wish our Kenyan boxers would hype Their bouts the way he does. That is a very important way of pulling the crowds to your games.
Yes.
You can do it through your social media. You can do it through videos. It's really, really important to pull in the crowds so that you have that home support. Yeah.
Mandonga, kila wakati unakuja Kenya, ngumi ina jina lake, ngumi yako ina jina lake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haya majina unayatoa wapi?
Haya majina yanatokea kwenye kipaji ambacho nipa Mwenyezi Mungu. Nikikaa chini nikiwa nafikiria kuna fight gani, basi inakuja na jina lake. Ikitokea fight nyingine inakuja na jina lake. Kwa hiyo kila fight yani huwa anakujaga na jina lingine na slogan nyingineyo. Yeah.
Na kwa haya majina yote, ni ngumi gani ile ambayo ukifikiria lile jina ambalo uliipa hiyo ngumi unasema hii yenyewe kweli ilifanya kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni majina mengi ambayo amenipa furaha kubwa, amenipa faida na amenipa burudani. Kwa sababu kuna ngumi ambayo nikihitaji inaitwa Ndoige. Ni ngumi inakata kona.
Ndio inge ulikuja nayo Kenya.
Ukienda kushoto, ukienda kulia, hiyo nilipiga mtu Tanzania. Sawa. Yaani hiyo ngumi alikutana na mtu mmoja anaitwa Saidi Merwa. Ambao akienda kushoto anakutana nayo, akienda kulia anakutana nayo. Akienda dukani kununua vocha, ngumi kwa kichogoni. Usalama wako lale chini tu. Ndio inaweza kusaidia. Na kutoka hapo nikaja na ngumi nyingine inaitwa Sugunyo. Sugunyo ambayo imeleta Kenya hapa. Ambayo hiyo ngumi ya Sugunyo ndio ililetea baraka njema, ikanizalia magari haya mawili ambayo nikapata Nadia na Subaru Impreza.
Mawili.
Sasa katoka hapo kuna ngumi nyingine naye ikaletea manufaa yake ambayo inaitwa Kirumbirumbi. Hiyo ngumi Kirumbirumbi nayo ilileta shida mno. Ilimpiga Malawi hiyo. Nilipata gift kubwa sana. Kwa hiyo ni ngumi zangu zilizonipa faida ni nyingi, lakini Ndoige na Sugunyo ndio baba mlezi, kama unasema mtoto na baba yake.
Ndio baba mlezi.
Yeah.
Mike, what should we expect tomorrow?
We have very, very interesting bouts. We have about 10 bouts. As you've said, the main bout will be between our very own Sarah Achieng versus a lady from Tanzania called Fereche. We have Mandonga's fight against Collins Nyakwaka. We have some upcoming boxers as well from Kenya, Uganda, and Tanzania. So it's going to be fireworks tomorrow.
It's going to be fireworks.
Rumba na boxing, yes. Yeah.
Mandonga, unajua kuna watu wengi ambao wanaangalia boxing humu nchini Kenya, wanasema boxing pengine haiwezi kulipa.
Yeah. Yeah.
Sijui kama Tanzania boxing inawalipa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimepata bahati ya kuja kufika Kenya na kuja kuwa jirani na kaka yangu Mike. Ni boxing inanilipa kiasi kikubwa na boxing imebadilishia manufaa ya msingi makubwa mno, kwa sababu nilikuwa sina ujanja wa kutembelea makalio lakini watu wanatembelea miguu, lakini mimi nakaa kwenye kiti natembelea magari. Leo nitembee na hili, leo nitembee na hili. Na namshukuru Mungu nipata baraka nyingi, nazidi kujenga nyumba za aina tofauti. Nimekuwa na miji, sio mji, nina miji. Kwa hiyo mchezo wa boxing sio mchezo mbaya. Ni mbaya kama Mungu amekukatalia, lakini kama amekubalia ukiwa unacheza mchezo wote uliopenda kwenye moyo, mimi naamini ni mzuri. Kwa sababu unakuta kuna wengine wanacheza football, wengine wanakimbia riadha, marathon, lakini Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mungu amenigia nafasi yangu kwenye mchezo boxing. Yeah.
Na hivi nikuulize, viwango vyetu Afrika Mashariki viko wapi kwa mchezo wa boxing? Tuko wapi ukilinganisha na mataifa mengine?
Tukisema mataifa menginewe,
Ukiangalia bara Europa, ukiangalia Marekani, viwango vyetu viko wapi?
yani tukiwa naongelea Marekani, South Africa, Europa, hao ndo dunia. Kwa sababu huku sisi tuko mwisho, hatujafikia nafasi zao, kwa sababu pia hata udhamini wao waliokuwa nao wa masponsa wanaojitokeza, yani kiasi kwamba mabondia wenzetu wako juu kidogo tofauti na hapa. Lakini Tanzania naweza kasema Kenya wana support kubwa sana michezo, sawa. Naweza kasema Kenya imezidi kidogo Tanzania. Kwa sababu pia ukiangalia wana michezo wengi, hata kama ni marathon, mara chache sasa inaingia Tanzania, watu wanakuwa nayo, lakini haina shamla kama hapa Kenya. Kwa hiyo kimichezo namshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kuipa support sasa Tanzania kusogea, kutuwakaribia jamaa, lakini hawa jamaa tuwape fursa yao kwa uwezo wa Mungu, tusiongope. Hawa jamaa wako juu. Yeah.
Mike, we've seen an influx, not really an influx, but we've seen it's a tendency that is coming up that now after every like 2 months or 3, we are having major bouts in the country.
Yes.
I mean, what can you say about that, and how is that important in elevating boxing in the country?
That's a very good thing, I'd say. I mean, and we should have these bouts, even if it's every month.
Every month, because you see, it's going to build the young boxers who are coming in from amateur. It's going to help those who are already at pro level. Also, in the same breath, let me thank KPBC with the Honorable Ruben Dolo at the helm, because without him, this would not be possible. Also, my fellow promoters for the bouts that are coming up.
Promoters, yeah.
This is going to be a very good thing for the growth of professional boxing in Kenya. Yeah.
Very, of course, that is probably, not probably, but the right way to do things, and we are heading in the right direction. Mandonga, hivi kuna wale watu wanakuangalia, wanakuona, wale watu wachanga wanakuangalia, wanakuona wewe ndio sasa role model, wanasema wanataka kuwa Mandonga, wanataka kuwa the next Mandonga.
Yeah.
Ushauri wako kwa wao ni upi?
Ushauri wa kwanza nachopenda awe Tanzania au nje ya Tanzania. Yaani cha kwanza kabisa kama mtoto kwanza nidhamu cha kwanza. Ukishakuwa na nidhamu ukawasikiliza wazazi, naamini utakuwa na hekima sana katika maisha yako. Kwa sababu pia unakokwenda kuna watu utakutana nao, kama mwanaume ni mkubwa kuliko, unaweza kumfanisha na baba yako, unaweza kumkuta mkubwa anafanana na kaka yako, mkubwa mwanadada anafanana na mama yako iza au anafanana na dada yako. Kwa hiyo uwe kwanza, cha kwanza uwe na hekima. Ukishakuwa na hekima, una heshima, naamini kabisa jambo lako lolote unalotaka kulitatua litakwenda mbele. Kwa hiyo nidhamu inamsababisha mtu kuwa mkubwa katika mchezo wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi ninachoshauri cha kwanza kabisa wawe na nidhamu. Yoyote yule anataka michezo, sema mimi nataka niwe kama Mandonga, cha kwanza awe na nidhamu, cha pili Mungu atamnyoshia baraka yake.
Mike, as we wrap up this conversation, what should we expect tomorrow?
As I said earlier in your show, it's going to be fireworks tomorrow. So let me call on Kenyans, boxing lovers, Kenyans from all walks of life, to just make it to the Red Room tomorrow. It's better that you see.
How much is it for a ticket?
Tickets are going for 1,000 shillings VIP and regular 500 shillings. You can get the tickets through M Tickets. Yes.
Yes, of course, I will be waiting, and hopefully tomorrow I'll get time to come and witness what is happening. Mandonga, tukimalizia, ningependa uangalie pale,
Yeah. Yeah.
umwambie Collins Nyakwaka kile ambacho atakiona kesho.
Yeah. Bwana Karim Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Bwana, hapa ndo nipo Nairobi na hapa niko na udhamini wangu na kiongozi Mike. Wewe Felix Nyakwaka, mimi nitakubatiza jina leo. Wewe utakuwa Felix Nyakwanga. Umekutana Mandonga mtu kazi, utajuta kuzaliwa wewe. Kama mama alikuzaa alikutuma kwa tafuta riziki ulete nyumbani, leo umekutana mtu kazi, utajuta kuzaliwa. Mandonga ana maelezo mengi, ana maneno kibao, lakini tukikutana ulingoni ni pu pu, imeisha. Kipigo kitakuhusu kesho.
Yes, that is, of course, Karim Mtukazi Mandonga as well as Mike. They will be at the Rumba and Boxing.